Na naibu waziri wa kilimo, mifugo, uvuvi William Ole Nasha amewaagiza maafisa mifugo uvuvi katika wizara yake kuhakikisha na baini na kuyaainisha maeneo tengefu ili yatengewe kwa ajili ya ufugaji wa samaki ambao unaweza kuleta tija na faida kiuchumi kwa Watanzania. Tena Miss Suleiman anatujuza.
Naibu Waziri Ole Nasha ametoa agizo hilo baada ya kutembelea mabwawa ya samaki ya maji baridi yaliyotengenezwa katika eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam na Bwana Omar Kamugisha, ambapo zaidi ya samaki 35,000 aina ya tilapia na kambale wamefugwa katika mabwawa hayo.
Ufugaji wa aina hii utatusaidia wananchi wengi waweze kupata kitoweo. Serikali iko na nyie katika hili. Baadaye nitawauliza wataalamu wangu kwamba kuna fursa zipi ndani ya wizara kwenye bajeti hii ya mwaka huu ya kuwasaidia wakulima kama hawa.
Gharama ya uendeshaji ipo kwenye chakula, hivyo kosa lolote lile, liwe la ubora au gharama, madhara yake ni makubwa kwa maendeleo ya ufugaji. Upatikanaji wa maeneo kwa ajili ya ufugaji nalo ni tatizo kubwa kwa wafugaji wa samaki. Mheshimiwa Waziri, si kila eneo linafaa kwa ufugaji, hivyo maeneo haya chepechepe ni ya muhimu sana, kwani yana maji ya uhakika na yanafaa kwa ufugaji wa samaki kwa maji baridi.
Mkuu wa wilaya Kigamboni Hashimu Mgandilwa amesema uwekezaji na ufugaji wa samaki unaweza kuwa chanzo kizuri cha mapato pamoja na utunzaji wa mazalia ya samaki, huku pia akilitaka jeshi la polisi Kigamboni kuwachukulia hatua wavuvi wanaojishughulisha na uvuvi wa kutumia mabomu.
Toe wito kwa wenzangu na wavuvi wote, tunatakiwa tuwafichue hawa wote ambao wanafanya uvuvi ambao ni haramu, manake si rafiki kwa sasa, na hakuna jamii wala serikali itakayowapenda watu wa mtindo huu. Manake anayevua leo kwa kutumia bomu, panga pangua, tukikaa miaka 6-7 mbele tutakosa samaki hata mmoja.
Yangu hasa kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba hii ni fursa ambayo nimeweza kuigundua hapa, ambapo hili bwawa lilikuwa linakaa tu lina watu wanalipita, baadaye wanakata majani ya kuwezekea hoteli, lakini nimeweza kupata fursa hii kuweza kutengeneza mabwawa na sasa hivi ninao samaki 35,000 na nategemea kujenga mabwawa mengine matatu na naweza kwa mwaka nikazalisha zaidi ya tani 60,000.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.